Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa jina naitwa Witness na karibu sana. Kama ni mgeni, karibu sana. Usisahau kusubscribe ili kujoin kwenye familia na uturn on the notification bell ili uweze kuwa wa kwanza kila ninapokuwa na post. Na leo nakwenda kuongea matumizi ya emoji. Najua hii ni mada ambayo unaweza ukaichukulia poa, lakini ni muhimu sana jamani, ni muhimu sana matumizi ya emoji. Nimegundua watu hawajui matumizi ya emoji. Umeona, kila emoji unayoiona, yaani kila emoji unayoiona ina maana, yaani hazijawekwa tu kwa bahati mbaya. Mfano emoji ya hivi ni ya kusmile, ni ya utani. Umeona, hivi ni ya kushukuru, hivi ile ya hivi ni ya kushangaa. Umeona, hivi ni ya kutoa macho like unashangaa, hauelewi. Umeona, ile ya kulia ni ya kulia, ha ni ya kucheka. Kwa hiyo kila emoji ina maana yake. Mfano, mtu amepost kwenye group la WhatsApp kwamba amefiwa na baba yake. "Hi guys, jamani, nimefiwa na mzazi wangu, mazishi yatakuwa tarehe fulani." Halafu anakuta anatokea mtu anaweka emoji ya kucheka. Mtu anashangaa, yaani wewe unafurahia nini? Unafurahia msiba? Umeona? Yaani unafurahia msiba kweli? Kwa hiyo jamani, tuwe tunakuwa makini na tunapokuwa tunatumia emoji. Umeona? Emoji inamaanisha hisia. Umeona? Hisia. Umeona? Wewe unacheka. Kwa hiyo mtu anaweza akasema huyu mtu anafurahia msiba baba yangu au anacheka nini? Ndio maana mtu anaweza kukuuliza unacheka nini? Alafu na wewe ukakasirika. "Oh, mimi nilikuwa nasikitika." Sasa jamani, umesikitikaje kwa kuweka emoji ya kucheka? Umeona? Yes. Kwa hiyo kama ni msiba jamani, watu wana huzuni, weka emoji za huzuni, zipo nyingi za machozi, za kusikitika. Yaani onyesha emotions. Umeona? Pia kuna watu hawajui, yaani kumbe unakuta mtu alikuwa anataka kusikitika lakini anacheka, au alikuwa anataka kusikitika anapiga msamba. Umeona? Umeona? Kwa hiyo kuna emoji zote, yani kuna emoji zote, kuna zile emoji za ndege, mtu anasafiri hiyo sasa. Kuna emoji ya gari, yani kuna emoji ya kupiga sarakasi za mazoezi. Kwa hiyo kila emoji unayoiona ina maana yake guys. Umeona? Yes. Ni kama juzi nimecomment kwa mtu kwenye peji ya mtu Instagram. Alafu akaja mtu akacheka. Sasa hiyo nikaangalia, yaani huyu mtu ananicheka mimi kwamba sina akili au mbona message yangu haichekeshi? Message yangu ilikuwa haichekeshi. Message yangu ilikuwa inaonyesha kusikitika, umeona? Au kukubaliana na mimi tu hata kwa kufanya hivi au kwa kusikitika. Lakini mtu akaja akacheka, nilijisikia vibaya kwa kweli. Nikamuuliza what's funny? Nilimuuliza kabisa what's funny, akasema oh, nimeipenda tu comment yako. Sasa kweli kupenda comment ni kulike, umeona? Au tu kuna nani mia, ile mia kwamba umependa, au kuonyesha ile mikono juu hivi ni kwamba huyu mtu salute, umeona? Lakini tena mtu anakuja kwa sababu amependa comment yangu ameonyesha emoji ya kucheka. Ndio nikagundua kumbe hii topic tuiongelee, na nimeshakutana na hivi vitu sana huko kwenye magrupu ya WhatsApp. Unakuta mtu ameposti kitu cha maana, labda information, ni information tu, hata sio utani, mtu anacheka. Kwa hiyo jamani, tujifunze kutumia emoji. Yeah, unakuta mtu kweli alikuwa hana nia ya kucheka, lakini bahati mbaya hajui matumizi ya emoji. Kwa hiyo jamani, ujue leo kwamba kila emoji unayoiona ina maana yake. Umeona? Yes. So niambie kama hii video imekusaidia, na kama una nyongeza niambie tafadhali, nitafurahi sana kusoma comment yako. So thank you so much for watching and see you on the next video. Bye bye.